Mkutano ambao ulitarajiwa kuwa wa kuhutubia wanahabari kuhusu hatua ya ODM kuwasilisha ombi la kutaka kupinga matokeo ya uchaguzi wa eneo bunge la Matungu mahakamani uligeuka kuwa uwanja wa cheche za maneno nje ya majengo ya bunge.
Kumekuwa na allegations kwamba we were supported by the deep state kushinda kiti cha Matungu. Tungependa kusema hapa sasa hivi, nani hataki support ya deep state? Hata mkisikia ODM wakilia, wanalialia kwa sababu deep state wamefunga mfereji kidogo, ndio maana wanalia. Sasa mbona wanakasirika watu wengine wakisapotiwa na deep state?
ANC inasema kuwa iko tayari kukabiliana na ODM wakati kesi itakapoanza, huku pia wakidai ODM ina makusudi ya kuwanyanyasa wanachama tanzu wa NASA, mfano hai ukiwa kubanduliwa kwa Cleophas Malala kutoka wadhifa wake seneti.
You come with three senators and you want all those senators to be in position of leadership. How can it happen? So ametolewa kwa sababu ya kuhakikisha ya kwamba kila mtu amepata nafasi yake na haki yake ndani ya Senate.
ODM hata hivyo imeonekana kujitetea na kudai kuwa hatua yao ilitokana na utovu wa nidhamu wa viongozi wa chama hicho ambao wanapania kusambaratisha uhusiano wa rais na Raila kupitia handsheki.
Lakini mambo ya kublackmail watu ati oh, we will now go and work with Ruto. Tunawaambia you go work with him, work with whoever you want to work with, but we are not going to allow you to blackmail people ati tutafanya kazi sijui na Ruto, tutawachana na BBI.
Uhusiano wa vinara wa vyama vya ANC, Ford Kenya, Wiper na ODM umekuwa watamu chungu tangu waliposusia kuapishwa kwa Raila Odinga baada ya uchaguzi mkuu mwaka wa 2018 kutokana na utata uliokuwepo.
Sawa mheshimiwa.
Hayo yameonekana kufufuliwa katika kampeni za uchaguzi wa Matungu, huku ODM ikidai haijalishwi na muungano mpya wa vyama hivyo.
Hii watu tunataka kuanzia leo wakae na heshima. Na kama hawatakaa na heshima, sasa watakuja kujua ODM ni nani hapa Kenya.
ODM hata hivyo, licha ya vuta ni kuvute kuhusu mchakato wa BBI, kimedai bado kinaendelea kupigia debe mabadiliko ya katiba kupitia BBI na kura ya maamuzi.
BBI ni product ya handshake. Na handshake ilikuwa kati ya President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga. Sikuona siku hiyo kama Musalia amesindikiza yeye. Siku hiyo alitoroka. Sasa asituletee hapa ati oh, ODM amefanya nini? ODM amefanya nini? Jambo la pili, wakati yeye Malala alikuwa anapinga revenue sharing formula, hakujua President Uhuru alikuwa anataka support.
We want to tell ODM that BBI is not your document. Sasa hivi BBI ni document ya Wakenya wote. Kama nyinyi mnataka kuachana na BBI, nyinyi wachaneni nayo. As sasa hiyo document iko kwa mikono ya Wakenya and we shall take it to the greater heights yenye nafaa iende kule.
Martin Opio, K24 TV.